Bishop wetu Bishop Luka Maiyo ambaye ametupatia neno, viongozi wote, wageni waheshimiwa wakiongozwa na Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Engineer Sudi, Governor Chelilim, Governor Eric, seneta wetu Mheshimiwa Wainaina, Senator Chesang, Mheshimiwa Lelmengit na waumini wote, hamjambo. Bwana asifiwe. Ongikatie, Bwana asifiwe. God is good all the time. Asante sana kwa majina penye mmeambiwa, naitwa Ambassador Julius Bitok. Mimi ni PS wa Immigration na Citizen Services, na nataka kusema kwamba nimefurahi kuja hapa siku ya leo kwa mwaliko wa Bishop Maiyo pamoja na Engineer Sudi ili tusanye pesa. Nikiwa hapa AIC Annex niko na foundation nzuri sana kutoka kwa hii kanisa. Nilienda Sunday school kwa AIC Kaptuktuk, nikabatizwa na Pastor Joseph CTNA huko Kabao. Sasa mimi niko hapa, niko nyumbani. Baadaye wazazi wakahamia ACK, lakini roho bado iko hapa AIC, so niko nyumbani hapa AIC. Na nataka kusema kwamba pongezi sana Bishop Maiyo. Nilipokuwa naona ile AIC ya kitambo na AIC ya sahii, hii ni revived AIC, AIC ambayo iko na nguvu. Tumeona wimbo, tumeona maombi, tumeomba kila kitu, tunaona kila kitu ni modern. So pongezi sana. Na pongezi sana kwa 7th anniversary. Hii number 7 is a very special number. Hata kwangu ni very special. Nilipokuwa primary nilikuwa index number 7. Nikaenda secondary nikakuwa index number 7. Nikaenda Pakistan nikakaa 7 years. So naona hii 7 kweli ni yangu. Jamani. Hii 7 kwangu ni very special number. So pongezi sana AIC Annex kwa hii 7 anniversary. Na nikimalizia tu nataka kusema kwamba mimi pia nimebarikiwa. Nimepewa nafasi huko serikali kuu kusaidia Mheshimiwa Rais kwa mambo ambayo iko very very critical to this country. Jambo ya kwanza ambayo mimi nafanyia rais ni kusaidia kwa mambo ya Maisha Namba. Tuko na third generation ID inaitwa Maisha Namba. Nataka kuambia watu wa Uasin Gishu tuhakikishe kwamba tuko na Maisha Namba. Maisha Namba iko na mambo manne. Maisha Namba ni namba ambayo watoto wanapewa wakizaliwa, inaitwa social security number. Na hiyo namba watatumia primary, watumia secondary, watumia university, inakuwa ID number, inakuwa PIN ya KRA, inakuwa namba ya maisha yake yote, na hiyo inaitwa Maisha Namba. Na pia kwa Maisha Namba tuko na kitu inaitwa Maisha Card ambayo ni third generation ID, a smart card ambayo tunapatia na sasa. Na nataka kuwaambia tuchukue hiyo smart card inaitwa Maisha Card. Alafu pia tuko na kitu kingine inaitwa Maisha Digital ID ambayo hakuna haja kutembea na ID sasa, na simu yako hiyo ID inaweza kuwa kwa simu, unatembea na simu, unaenda bank, unaenda kupiga kura, unaenda kila mahali na kitu inaitwa Maisha Digital ID. Na ya nne ni kwamba tuko na kitu inaitwa Maisha Integrated Database. Data yetu wote iko kwangu. Unajua that's why hapa ni system. Kila kitu ya hii nchi inakuishia hapo kwangu. Hiyo mambo ya Maisha Integrated Database. That's why hapo kwangu inaitwa system. Nikimalizia zaidi, nataka kusema hivi. Mimi maisha yangu inafanana na mtu inaitwa Joseph. Na kama unajua historia ya Joseph hapo Biblia, mtu anaitwa Joseph, ukisoma Biblia Genesis chapter 37 ikiendelea, huyu jamaa anaitwa Joseph alikuwa na maisha very interesting. Alikuwa anapendwa na baba yake kidogo hivi, kidogo kidogo mandugu zake wakasirika na yeye, wakauza yeye, si ndio? Wakapeleka huko mahali ingine Egypt, mambo yake ikaendelea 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 ikaendelea. Sasa huyo Ambassador Bitok ni kama huyo Joseph. Alikuwa anaomba mambo ya kura hapa hapa, wandugu yake wakashikana hapa kidogo, wakauza yeye. Engineer Oscar Sudi akasema peleka huko Nairobi, huko Nairobi ameenda kupona huko na mambo yake imekuwa mzuri. Si Mungu ni mwema jamani, ama ni aje? Na that is why tunasema love care no tai. Hata sitaki kusema kupita hapo, imekuwa baraka sana kwa hii kanisa. Nataka kuchukua nafasi ni introduce watu wa hii kanisa. Nataka kuintroduce MDs ambao wako hapa. Tuko hapa na Mheshimiwa Chepsirore, hebu tupigie makofi, yani MD Kenya Seed. Tuko hapa na MD wa Kenya School of TVET anaitwa Edwin Tarno, makofi kwake. Asanteni sana. Otherwise nataka kushukuru Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Juzi tulikuwa na shida ya passport. Mheshimiwa Rais akanipigia simu akaniambia hii shida ya passport nataka tumalize. Akaniambia enda tafuta mtu anaitwa Ndindi Nyoro, nimempigia simu akupatie pesa tumalize hii shida ya passport. Nataka kusema in the next 3 months hii mambo ya passport tukishikana na Ndindi Nyoro tunamaliza na kila mtu atapata passport within one month akiapply. Na tumesema kwamba tunataka watu waende huko nje. Mheshimiwa Rais ameniambia tuhakikishe kwamba watu 500,000 wameweza kwenda kazi huko nje, waende huko Australia, waende huko Germany, wengine waende huko USA, wengine waende Canada, na hiyo ni program yetu ya labor migration. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi mazito kwa PS wetu. Na nakushukuru PS, nilivyokuambia tutakuwa na kazi siku ya leo licha.